Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Oho, habana, kimeshanuka huko, naambiwa Paula Kajala awashangaza wengi mara baada ya kufanya tukio hili la ajabu kweli kweli kwenda kwa Rayvanny. Kumbukwe kwamba siku ya leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Raymond Mwakyusa alimaarufu kama Rayvanny. Sasa Paula Kajala bana amekuja na lake jipya na ameweza kuamsha hisia za wengi kuweza kushangazwa sana. Imekuwaje? Kwa nini kafanya hivyo? Iko vipi? Kwa nini pia ameweza kufanya kwa upande wa Rayvanny peke yake? Mambo mazito kweli kweli. Nikasema sio mbaya kupitia hapa King Po TV uweze kuelewa A to Z na uweze kutambua kile ambacho kimeweza kuhappen mara baada ya Paula Kajala kuweza kufanya hivyo, na tunajua kabisa kwamba kwa sasa inasemekana pia Paula Kajala ni mjamzito. Maana vithibitisho tumeweza kuvipata kupitia Soudy Brown, lakini pia kupitia Baba Levo, lakini pia kupitia wambea wote wa town tayari ashajua mchongo kwamba Paula Kajala ni mjamzito. Sasa ishu kubwa nimekuletea hapa ni ishu ya kuhusiana na birthday ya Rayvanny. Kipi ambacho kimeweza kujiri? Kipi ambacho Paula Kajala akaweza kukifanya na kuweza kuwashangaza wengi? Hata mimi pia nimeshangaa sana. Natumaini hata wewe pia utajiuliza maswali mengi, kwa nini Paula Kajala kafanya hivyo. Sio mbaya, tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, taratibu taratibu, mwendo wa polepole, tutafika tu mpaka pale mwisho uweze kujua kile ambacho kimeweza kujitokeza kwa pande wa Paula kwenda kwa Rayvanny. Lakini nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia tafadhali usisahau kuweza kutufollow na sisi tutakufollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia ili mradi mambo yakae mukidi mukide. Bana, issue imekuwa ni kubwa kweli kweli kwa mahusiano au mapenzi ya Rayvanny pamoja na Paula Kajala. Unaambiwa mambo ni hot hot, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na kuna kipindi tuliweza kuhisi kwamba mapenzi ya Rayvanny na Paula Kajala yamekwisha, kwa sababu Rayvanny alipoulizwa swali kwamba vipi kuhusiana na shemeji, zeni kama kakataa hivi, shemeji gani, sio vitu kama vile pale. So zeni kama akatupelekea katika hisia tofauti, na tukaona kwamba hayuko na Paula Kajala na sio kawaida yake. Zilipita kama siku mbili tulimwona Rayvanny akiwa peke yake peke yake. So tukagezi kwamba huenda hawa jamaa watakuwa wameachana, lakini mwisho wa siku tukaja kusikia tu taarifa rasmi kabisa kutoka kwa wambea mjini kwamba Paula Kajala ana ujauzito. Lakini pia tukaja kuhakikisha kwa mama yake. Sasa hapa namzungumzia Kajala Masanja mwenyewe, aliweza pia kuhojiwa, lakini akaishia tu kububuja machozi na kuweza kuzungumza mengine tofauti na yale ambayo ameweza kuulizwa. Sasa issue ya birthday ni naweza nikasema ni kwa kibongobongo huwa tunaiangalia sana, lakini pia design kama tunaipa heshima kutokana na the way ambavyo mtu anakumbuka toka kipindi amezaliwa mpaka hapa alipofika, mengi kayapitia, hivyo kumshukuru Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, lakini pia kuweza kufanya party kama ikiwezekana. Wengine kila mmoja huwa anasherehekea kivyake vyake. Mimi birthday yangu bana nasherehekea peke yangu, nikiwa ndani tu, waga sielewagi kama ndio siku yangu kuzaliwa au vipi, au ndo vile mifuko sio na kwenda chacha, maana ukiwa na pesa bana unafanya chochote kile ambacho unahitaji kufanya. So kwa upande wa Rayvanny, as we know kwamba kwa sasa ni moja kati ya watu ambao wana pesa zao, au sio? Sasa mambo makubwa hufanyika hasa kipindi cha birthday. Tuliweza kuona kipindi kile cha birthday ya Paula Kajala, lakini pia tuliweza kuona the way ambavyo mama mkwe mwenyewe aliweza kupewa heshima kubwa siku yake ya kuzaliwa, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Hapa namzungumzia Kajala Masanja. The way ambavyo Rayvanny aliweza kumwaga manoti na vitu kama hivyo hapo, ikaonyesha wazi kabisa kwamba birthday ni siku ambayo inawafanya baadhi ya watu kuweza kuburudika, kusherekea maisha yao toka walipozaliwa. Sasa ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 8 of course. Sasa ni Tarehe ambayo inafanania na siku ambayo Rayvanny aliweza kuzaliwa kipindi hicho mkoani Mbeya huko kwa Wanyakyusa, ndani ya Tukuyu. Bana, huko ndiko Raymond Mwakyusa aliweza kupatikana na hatimaye leo hii tumemfahamu kama Rayvanny kupitia kazi yake ya muziki, kipaji chake cha muziki na vitu kama hivyo hapo. Sasa ni siku special kwake of course, lakini pia itakuwa ni siku special kwa watu wake wa karibu. Hapa nazungumzia watu marafiki, lakini pia mapenzi ni lazima ahusike humo ndani. Tumeweza kuona clip fulani Rayvanny akiwa anacheza anaimba nyimbo fulani hivi ya amejimbia mwenyewe kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa na vitu kama hivyo hapo. Sasa Paula Kajala bwana akaangusha ujumbe huu hapa mzito kweli kweli ambao unasomeka hivi ambavyo nakusomea. Tafadhali tega sikio sana, alafu utanielewa nini ambacho nakumaanishia. Paula Kajala ameandika hivi: On your special day baby, I pray that the ground you walk upon will forever bring you blessing. The sky above will forever release favor on you. The breeze around you will forever blow peace. Happy birthday my Travis. Rayvanny akamalizia kwa kumention hivyo. Sasa bwana, huo ujumbe wa dakudaku bwana, tukaja kupata kwamba design kama ujumbe Paula Kajala kaukopi sehemu, yani English iliyotumika hapa design kama kuna mwamba mmoja hivi anaitwa Emily Cruz aliweza kuuposti huo ujumbe, ilikuwa ni tarehe 28 Agasti 2019 mida ya saa 1 na dakika 26. Alikuwa ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Facebook. Bana, mambo hayo. Sasa yeye Emily Cruz aliweza kuandika hivi ambavyo nakusomea: On your special day I pray that the ground you walk upon will forever bring you blessing. The sky above will forever release favor on you. The breeze around you will forever blow peace. Happy birthday my role model. My role model. Please, friend and family, join me wish me hope her birthday. Sasa hapa yeye alikuwa anamuishi mpenzi wake pia, lakini haya maneno bana, haya maneno ya mwanzoni Paula Kajala amekopi. Ni jambo ambalo kidogo unaweza kushangaa sana. That's why nikakwambia wengi wameshangazwa, lakini by the way kutokana na ujumbe ambao Paula Kajala ameweza kuandika kwa kwenda kwa Rayvanny, ni ujumbe ambao yeye binafsi ameona ni ujumbe ambao unamfaa Rayvanny. So kwa upande wake hata kama amekopi, nadhani ameweza tu kufikisha kile ambacho alihitaji kuweza kukifikisha kwa Rayvanny. Na kuona hapo wewe hapo ambayo umekaa, mbona sasa tafsiri na kwaje King Po tafsiri hapa jumbe ya Paula Kajala bwana, tukutane kwenye kamusi kule Google Translate, so mbaya sana ukiubeba ujumbe nenda kule katafsiri mambo atakawa poa, kwa sababu nini ujue muda uruhusu bana. Mimi nataka nikuache wewe pia upate nafasi pia ya kuweza kudondosha comment zako hapo chini, ili mradi mambo akae poa zaidi, burudani iweze kuendelea. So nataka wewe hapo niambie sehemu nzuri kabisa, kanda comment hapo chini niambie kwamba ungekuwa ni wewe Paula Kajala, unadhani kwamba ungekaa kutulia kubuni maneno yako binafsi au ungekopi kurahisisha au ndo vile ujumbe umemvutia sana? Basi lolote lile hapo chini, lakini pia naomba niambie kwa upande wako unaonaje haya mapenzi ya Paula Kajala na Rayvanny, kuna nini mbele? Na tushaambiwa kwamba Paula tayari ana ujauzito, lakini inawezekana mtoto asiwe kesi sana. Simuona mwenyewe pa leo nani Five naye yuko pembeni kabisa, japo kaweza kumzalia Rayvanny mtoto mzuri wa kiume, vitu kama hivyo hapa. Kipi ambacho unahisi kwa upande wako wewe kwamba kuna ndoa kweli hapa? Anyway, so mbani siongea sana, sije kana mnafiki hapo vitu kama hivyo, mimi wakasema. So please angusha comment zako hapo chini, lakini tafadhali usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po So Kid Friend, itakuwa poa zaidi. Na hii ni King Po TV, the best quality.